Elisasi kiukweli hana uwezo wa kuchezesha mechi kama hii na kuifanya mechi ikabalance. Hii mechi angekuwa Kayoko, hii mechi angekuwa Arajiga, sawa, ambazo wale waamuzi wanapangiwa katika mechi za Young Africans, sawa, wangechezesha mechi hii. Kulikuwa na penalti mbili za wazi kabisa ambazo Jonathan Sowah amezisababisha ndani ya dimba la penalti za wazi, with the clear penalty kabisa. Kwa sababu kitendo kile kile alichokifanya mabeki wa Simba mpaka Jonathan Sowah anaanguka anashindwa kufunga, amekifanya Jonathan Sowah kwa ikae kwa foul na ikaelekezwa kwenye lango lapi? La wapi? La Singida. Kwa hiyo tunaona kabisa interpretation ya kitendo kile ni foul, lakini imeshindwa kuinterpretiwa wakati Jonathan Sowah yupo kwenye box au yupo kwenye ndani ya 18 ya lango la Simba. Kwa hiyo tunaona bado marefari wetu wanachezesha kwa maelekezo mechi za Simba. Mimi naona mamlaka zetu zinapata shida sana. Zinapata shida. Wangechukua tu ili kombe wakawakabidhi kabisa mapema. Yaani wangemaliza mjadala, wakalipeleka aidha Bunju au Msimbazi, kama lengo lao wao ambao wanalionyesha ni kuchukua Simba msimu huu. Kwa sababu vitu wanavyofanya ni vitu vya kitoto, kila siku vinasemwa hivyo hivyo, waamuzi, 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 kilio ni iko iko. Hiki kilio kitaliwa mpaka lini? Na madhara ya hiki kitendo ambacho Simba amezoea kupelekwa nacho tumeyaona juzi. Mnyama huyo hapa amecheza naye uwanja wa Zanzibar, wakaanza kusingizia uwanja, baadaye wakaja wakasingizia referee, lakini walikutana na refa wa CAF, refa ambao wapo kwa ajili ya kuinterpret sheria 17 za mpira kwa usahihi. Mwisho wa siku umeona kilichotokea. Mechi refa amenyooka, kadi nyekundu imepatikana kwa upande wa Simba, lakini huwezi kushuhudia kadi nyekundu inapatikana katika ligi ya NBC kutoka kwa Simba. Lakini pia tumeshuhudia mchezo ule referee alivyokuwa anatafsiri sheria vizuri uwanjani. Sijui umeelewa? Wakabaki yote tumependelewa, tumeonelewa. Lakini hayo ni malezi mabaya ambayo wanayapata katika ligi yetu. Laiti wangekuwa wanapewa malezi mazuri, laiti wangekuwa wanapelekwa kama Young Africans. Young Africans anapelekwa kama punda. Marefari wakali, marefari ambao wanajua kuinterpret sheria za ligi yetu ndio wanaopewa katika mechi za Young Africans. Lakini tunashuhudia marefari ambao wanachezesha vibaya, hawana uzoefu na dakika 90, ambao kila siku wanafanya makosa ya kujirudia, ndio wanaochezesha katika mechi za Simba. Sasa hili limekuwa tatizo kwa kweli.
Sawa, marefari hao ambao unawatupia lawama wanapangiwa mechi kutoka kwenye kamati ya waamuzi. Unataka useme kwamba kamati ya waamuzi ndio inaowahujumu Yanga au ambayo inaihujumu ligi?
Hiyo ipo wazi wazi kabisa, kwa sababu hata kamati ya maamuzi ipo chini ya nini, ya TFF na bodi ya ligi, si umeelewa? Wanafanya kazi chini ya wao, si umeelewa? Kwa hiyo hawale lazima wafanye kazi kwa maelekezo. Wale mshahara wao unatoka pale TFF, posho zao zinatoka pale TFF, sijui umeelewa? Kwa hiyo kama kuna maelekezo yanayohitajika, bwana mnyama inabidi achukue msimu huu, lazima wao kama waamuzi wayafate, na ndio tunachokiona. Haiwezekani kila siku hiyo bahati mbaya kukosea kwenye mechi za Simba. Jamani, hebu tuweni watu wa mpira, sisi tunakuja kwa sababu ni watu wa mpira. Ndio maana tunataka tu enjoy football, lakini mechi za Simba ukiziangalia zinakera, zinaboa, zinakera, zinaboa. Si umeelewa? Kwa ni vitu ambavyo kiukweli sisi hatufurahiki navyo, hatufurahiki navyo kabisa. Yaani tunapoelekea sipo.
Weekend ijayo Simba anarudiana tena na Singida kwenye mchezo wa nusu fainali wa CRDB. Marefa wazuri ambao umewataja kwako kama marefa wazuri wamesafiri kwenda Misri kwa ajili ya kujiandaa na CHAN.
Yeah.
Unahisi ni refa gani ambaye akipewa ule mchezo anaweza kusimamia sheria 17 katikati?
Mimi naamini sawa, hawa marefa sio kama sheria hawazijui, wanazifahamu, ila wanachezesha kwa maelekezo. Kwa hiyo refa yoyote yule ambaye anaweza kupewa mechi hizo anaweza kuinterpret sheria vizuri tu, pasi asipopewa maelekezo. Sijui umeelewa?
Shika maelekezo.
Tunachokisisitiza sisi yasitoke maelekezo. Sijui umeelewa? Lakini katika mechi hiyo mimi binafsi namuhitaji yoyote, lakini asilimia kubwa namuhitaji mtani apite. Nimekuja hapa kuangalia gemu yake kwa sababu nalikuwa nahitaji kumuona sawa akipita katika hatua ya robo ya nusu fainali, hatua ya nusu fainali dhidi ya nani? Dhidi ya Singida. Sio umeelewa? Mimi apite yote, mimi ninamhitaji sana sana, lakini namtaka mtani. Yeye alinikimbia tarehe 8. Anasisitiza nicheze naye tarehe 15. Mimi tarehe 15 sitocheza. Yaani hii nawaambia ndugu waandishi, sisi wana Yanga msimamo wetu ni kutocheza. Zile t-shirt za hatuchezi ng'o sio bahati mbaya, ni kweli tunamaanisha hatuchezi ng'o. Na kwa nini? Kulingana na madudu yanayoendelea katika NBC ya Premier League. Sio umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamhitaji huyu apite ili tukutane naye CRDB Confederation Cup. Ni kombe ambalo sisi tunalitetea, ni kombe ambalo tunaongoza kulichukua, ni kombe ambalo tunajua kulitendea haki kama ilivyo NBC. Kwa hiyo kama amenikimbia kule tarehe 8, basi nahitaji nikutane naye CRDB.
Wao wenyewe wanasema kwamba wamewaka saizi, wachezaji wao wengi wana perform vizuri, Nawataka kweli kweli hiyo
Sasa wamewaka kwenye engo gani? Unajua sometimes tuongeeni mpira kwa stats, sawa? Joshua Mutale mechi karibuni 19 kama sio 20 zote amecheza underperform. Mechi tatu za mwisho ndo anaperform. Huyu Mpanzu ambaye anasifiwa kila siku, anasifiwa, ni mchezaji ambaye ana mechi zaidi ya 16 lakini hana hata man of the match moja. Anasifiwa ni mchezaji mzuri. Tunashuhudia ni mchezaji ambaye hawezi kumaliza dakika 90. Wewe leo hii kweli ukamkompare mchezaji yule na kina Pacome Zouzoua, na kina Clement Mzize. Tunamuona, unajua mpira udanganyi, kina Maxi Mpia Nzengeli wenzake wana man of the match ngapi ngapi? Man of the match anayo hadi Kapombe, anayo hadi Shabalala, lakini yeye hana man of the match hata moja.
kwamba wa kawaida.
Afu unaniambiaje ni mchezaji mzuri? Ni mchezaji wa kawaida jamani, si mnamuona katika mechi hajawahi kumaliza dakika, sawa, hajawahi kupata tuzo ya man of the match. Siku zote unamuona ni anacheza ule mchezo wa kawaida. Ni mchezaji ambaye kiukweli mimi nashangaa mnampa promo kubwa, lakini kiwango chake ni kidogo. Yaani mnatumia nguvu nyingi sana kumpromote Simba, lakini ana kiwango cha kawaida sana Mpanzu.
Tumeona kule Zanzibar mashabiki wa Yanga wakichaniwa jezi na wengine kupigwa na wengine kufukuzwa uwanjani.
Yeah. Yeah.
Wewe kile kitendo unakitafsiri vipi?
Kiukweli Simba na Yanga, sawa, sisi tuna historia nzuri sana huko nyuma, sawa. Simba ametoka kwenye ubavu wetu sisi, sijui umeelewa. Simba ametoka ndani ya Yanga, sijui unanielewa. Sisi tukawa watani wa jadi, kwa sababu historia inasema sisi ni watani, sio maadui, sijui umeelewa. Na wazee wetu, wazazi wetu wameishi katika misingi hiyo, lakini cha ajabu tunakishuhudia sasa hivi, tunageuzwa kutoka katika utani tunaletwa katika uadui. Sasa sisi kama Watanzania na wapenzi wa soka hatupo tayari. Haiwezekani wasemaji wa Simba Sports Club pamoja na mzee wangu Dalali ambaye ni mzee tunamheshimu katika mpira, ameshakuwa kiongozi mkubwa ndani ya Simba, lakini pia ni mzee ambaye ana experience kubwa na ligi yetu. Anaongea kauli za waziwazi katika mechi ya fainali kwamba atakayefika uwanjani hatotoka kama sio mshabiki wa nini wa Simba. Lakini pia Mohamed Ali au msemaji wa Simba Sports Club anasema waziwazi kwamba hiyo mechi atakufa mtu, aweza azikiwe Kisutu au azikiwe pale pale Zanzibar. Jamani, tunaenda wapi? Na mwisho wa siku zile kauli zimeonekana madhara yake. Watu wamepigwa uwanjani, watu wamevuliwa jezi uwanjani, watu wamekatazwa kuingia uwanjani. Kwa nini? Washabiki wamepata nguvu kutoka kwa kauli zilizotoka kwa nani? Kwa viongozi wao. Sasa huko hatutaki kuelekea. Jamani, jifunzeni kwa nani? Kwa Ali Kamwe, msemaji wa Young Africans. Anatumia mdomo wake kukukera mtani. Hatumii nguvu, hatumii mabavu. Young Africans hatutumii nguvu wala mabavu. Mtani wako unamkera kwa mdomo, mtani wako unamkera kwa kero za kutumia mdomo. Si umeelewa? Tumepewa midomo kuongea, tumepewa midomo kutaniana, lakini usitumie nguvu, hakuna haja ya kutumia nguvu. Young Africans Simba amekosa kombe, tumeandaa sherehe pale. Tumepiga sherehe pale, wamekereka kerikeri, jezi tumezinunua, tumezivana, tunaziuza barabara.
Na wanasema kwamba mnazibrand jezi
Huu ndio utani. Hiyo haiwahusu, hilo haliwahusu. Sisi ndio timu tunaongoza kuuza jezi nyingi hapa Tanzania. Yaani katika timu ambayo inamaliza jezi zake, kila tukileta mzigo unakuwa utosi ni Young Africans. Lakini pia wasisahau walivaa jezi za Mamelodi Sundowns mpaka zikaisha Kariakoo, mpaka kopi ziliisha. Wanajisaulisha. Msemaji wao alituambia juzi katika mechi yetu ya marudiano ili tunataka kufuzu. Wakasema sisi hatuna uzalendo. Uzalendo wa nini? Kila mtu adili na mechi zake. Wanasahau. Sijui umeelewa. Kwa tunajua Simba hawezi kumsupport Yanga kwenye jambo zuri. Yanga hawezi kumsupport Simba kwenye jambo zuri. Ndio tunaishi hivyo. Lakini hayo mnayofanya nyinyi mengine mnayotengeneza, sipo tunapoelekea. Tubaki kutaniana, sio kupigana. Tubaki kutaniana, sio kupigana.
na wanalalamika kwamba rais wa vilabu Afrika hakuwepo kwenye mchezo wa fainali.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua sometimes tutumie uweledi wetu. Sawa? Rais wa Young Africans, sawa, ni rais wa vilabu vyote Afrika. Sijui umeelewa, ikiwemo Simba na Yanga. Sijui umeelewa, ni vilabu vyote viko chini yake. Sawa? Sasa ngoja nikuulize swali. Unadhani hakupewa mwaliko? Upo uwezekano mkubwa alipewa mwaliko, lakini kwa kauli za vitisho zilizotolewa na viongozi wa Simba Sports Club, wewe unadhani angekuwa mahali salama Engineer Hersi kama rais wa vilabu Afrika? Angekuwa salama kama ameweza kuzomewa mwenyekiti au rais wa shirikisho la soka Afrika? Angeshindwa nini kuzomewa au kupigwa hata machupa rais wetu wa Young Africans? Yule ni kiongozi mwenye akili na mwenye usmati, hakuhitaji kuingia kwenye ghadhabu hiyo, hakuhitaji kuingia katika fujo hizo, ndio maana akaamua kubaki nyumbani na kuangalia kwenye TV. Je, bingwa alivyopatikana hajampongeza? Mbona RS Berkane wamepongezwa? Yule anapongeza bingwa. Utakuwa unatoa pongezi ngapi sasa kila anaingia finali umpongeze? Watu finali wanaingia hadi Ndondo Cup. Basi rais pia apongeze Ndondo Cup.
Lakini bingwa aliyochukua nini kombe la shirikisho, mbona amempongeza? Jamani, msitafutie machaka ya kujificha. Sawa, msitafute kabisa, msimgombanishe injinia. Mtumieni injinia kukuza soka letu. Mtumieni injinia kuondoa haya madudu ambayo tunafanyiwa. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Mtumieni injinia kuwasilisha vitu vya msingi kwa ajili ya maslahi ya soka letu kukua, lakini mkitengeneza uadui haitosaidia. Tayari ameshakuwa kiongozi na amechaguliwa kuongoza mpira au kuongoza vilabu vya Afrika. Kinachotakiwa ni kushikamana sisi, tumsapoti, tumtie nguvu. Kesho anaweza kuwa rais wa shirikisho la soka Afrika, inawezekana. Bado kijana mdogo na ana maarifa makubwa sana na ana utashi mzuri wa kuongoza, inawezekana. Nyinyi mnatakiwa msapoti kwenye mambo mazuri ambayo unajua kabisa wewe anaweza kunufaisha, toa sapoti.
Kwa msimamo wenu bado uko pale pale, hamchezi.
Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ng'oo. Hatuchezi ng'oo. Yani Young Africans kwa seli tunacheza nini sisi nao?
Nakushukuru kwa
Tutakuja, ngoja nikwambie, sisi hata sisi tunavyosema hatuchezi, tunatumia akili na utashi kwa namna madudu yanayofanywa uwanjani. Young Africans mnatujua sisi hatunaga mswalie mtume. Sisi hatupendi masuala ya kuonelewa. Wewe madudu yanayotokea yale, afu ndani ya mechi ya Simba na Yanga tuko uwanjani, wewe unadhani nini kinafuata? Akitoeleweka kitu. Ndio maana sisi tunaona kuepusha hilo kuliko tusicheze, kwa sababu haya madudu sisi hatutaweza kuyavumilia, maana marefu atakuja na maelekezo na sisi hatuko tayari kuchezeshwa kwa maelekezo. Young Africans tunaweza kusababisha shida. Sasa sisi hatutaki, ndio maana tunasema hatuchezi mechi hii. Kama ananitaka, kama anajua ananiweza, kama anasema yeye hakunikimbia, apambane, tukutane fainali ya CRDB. Si shida nicheze naye. Haje CRDB pokote. Na CRDB safari hii naomba kama itawapendeza viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, naomba tualike tuje tuchezee uwanja wa Amani. Mimi nitafurahi.
kwamba mnautaka tena uwanja wa Amani.
Nitafurahi fainali ya CRDB akipita mnyama tu tukachezee uwanja wa Amani.
Akipita Singida.
Mnyama akipita Singida kokote tukachezee tu. Lakini kwa sababu mimi namtaka yeye mtani, basi mtani mimi naomba tukataniane vizuri kule Zanzibar.
Asante kwa muda.
Ase tutavaa hizi jezi mpaka mseme. Sisi tunakukera bila kukuumiza, yani tunakukera bila kukupiga. Kero zake ndio hizi. Nakuja kwenye mechi yako nimekula jezi, napendeza, alafu soma hii jezi.
Baraka yako. Shukrani.
Hey.